Sehemu ya kwanza, onyesho la pili. Usiku, nyumbani kwa Mabula. Nje kunanyesha. Mishi ameketi anafuma sweta kimya kimya. Mara anapaliwa na mate na kukohoa. Anaingia bintiye Dama. Anatoka ndani akionekana mwenye usingizi. Mama, bado hujalala? Leo isiwe tena kama jana. Dama mwanangu, mbona umeamka usiku huu na baridi hii yote? Nimeota kisha ghafla nikazinduka. Niliposikia sauti nikajua hujaenda kulala. We mtoto, wakati mwingine unanishangaza. Kwa nini mama? Kwa unayofanya. Ninafanya vibaya? Hata kidogo. Nenda ukalale. Kumbuka kesho ni Ijumaa, usije ukachelewa skuli. Kesho ni sikukuu. Tutasherehekea nyumbani. Oh, kweli. Nilikuwa nimesahau. Kesho ni sikukuu, siku ya mashujaa. Watu watakwenda uwanjani kusherehekea, watajaa sana huko. Sisi tutakuwa nyumbani. Ninatamani kuona askari wakipiga kwata uwanjani na ndege zikipaa angani. Inapendeza sana, lakini hatuna tena televisheni. Sijui kwa nini baba aliiuza. Anajitahidi kuyakwepa mazungumzo haya. Haya mwanangu, muda ndio huo. Nenda ukalale ili kesho uamke mapema. Anajikunakuna. Ninajua muda umekwenda, lakini kuna kitu nilitaka kukuuliza. Haya, uliza uende ukapumzike. Baba yako hajarudi, namsubiri arudi. Lakini mama. Naam mwanangu. Mbona ikatokea vile? Akimtazama. Vipi? Tulipotoka skuli leo, tulitoka kwenda nje kucheza. Alafu baadaye nikakuona unatoka nje mbio na baba anakufuata. Mimi sikumwona baba, lakini watoto wengine waliniambia eti watoto gani hao wanaokuambia hayo? Kina Saisi. Walisemaje? Eti waone tena wanafukuzana. Kweli? Kweli? Eti tunafukuzana? Eti wazazi wao wanasema mnautia mtaa aibu. Ala? Lazima watoto wao wana udaku sana basi. Lakini mama, naam, huoni kuwa ni ukweli? Si ukweli mwanangu. Mimi na baba yako hatuwezi kufukuzana hivyo, ila kama tunakwenda mazoezi tunatoka tukikimbia. Umesahau tangu tukiwa mtaa wa majuu, wakati mwingine tulikuwa bado tunatoka pamoja kwenda jogging. Lakini ya nini tena? Siku zile mlikuwa mnatoka huku mnazungumza na kucheka, na sisi tukiona raha. Lakini siku hizi wewe unakuwa wa kwanza kutoka kila wakati na unakimbia kiasi hali unatazama tazama nyuma. Hayo unayasema si ukweli. Si mimi mama, ni watu. Watu? Watu wanasema mengi. Eti mmefukuzana mpaka mmekonda. Na wewe unashika wayasemayo watu. Wanasema lisemwalo lipo. Hata lisilokuwepo wakati mwingine husemwa. Kimya kifupi. Haya, nenda ukalale. Usiku wa manane haupo mbali. Nitaenda. Haya, nenda. Na mama, kwa ukali kidogo, we mtoto vipi? Ni kuhusu baba. Amefanya nini baba yako? Siku hizi ninaona kama havai vizuri kama zamani mama. Hata ndevu zake na nywele zimekuwa timtimu kama za baba yako livu ndefu. Kukaa timtimu kunasaidia kuondoa kumbukumbu za mazoea ya kazini. Kesho atakwenda uwanjani kwenye sherehe alivyochelewa hivi kurudi. Baba yako ni mtu mzima. Hata akirudi asubuhi na atake kwenda uwanjani bado atakwenda tu. Hilo lisikusumbue mwanangu. Siku hizi simuoni na gari la kazini. Watakuja kumchukua? Sijui hilo mwanangu. Anajua baba yako. Lakini mama, ni kweli watu wanavyosema kuwa baba eti hana kazi? Eti alifutwa?
Amekasirishwa. Watu gani wanaokuambia mambo yasiyo kichwa wala miguu? Mama, leo tulipokuwa tunacheza, Sheila ameniambia alisikia wazazi wake wakisema eti baba alishindwa kukaa mtaa aliouzoea baada ya kupoteza kazi. Kwa mshangao, amekuambia hivyo? Ndiyo. Nini kingine? Hakuniambia zaidi isipokuwa alisema kuwa baba yake alisema kuwa baba alifanya vizuri. Vizuri? Eti huo uzalendo na kwamba anasikitika kuwa hatakuwa katika sherehe. Anaonekana mwenye mawazo. Alikuambia hayo yote? Ndiyo. Kuna mengine tena aliyosema? Hapana. Haya basi, nimesikia. Baba yako akija nitamwambia. Kimya. Sasa mwanangu, nenda ukalale, baba yako asije akarudi na kukupata hapa. Ataona vibaya. Huu ni wakati wa watoto kulala. Sawa mwanangu? Sawa mama. Nenda ukalale basi. Akiondoka. Usiku mwema mama. Nawe pia lala unono mwanangu. Dama anaondoka kwenda kulala. Mama yake anamtazama huku anatikisa kichwa. Anajisemea, huyu mtoto naye vijineno havimuishi. Tena vijineno vya kumtia mtu baridi kweli. Sasa haya ya kubumburushana utamwambia nini kuyahusu? Anaikaribia hadhira. Kama ni wewe ungemwambia nini? Kimya. Mbona kimya? Watoto wa siku hizi wanatuhukumu mapema hata kabla watie fahamu vizuri. Unaweza kufikiri unamdanganya, kumbe anafahamu zaidi ya kilele cha uongo wako. Atakuacha umebaki mwanafunzi wake. Badala ya kumtia skuli, anakutia yeye. Taratibu taa zinazima. Giza.